Tunasema haiishi mpaka iishe. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, mchezo dhidi ya Kagera dhidi ya Dar es Salaam Young Africans sasa umefika tamati kwa wana Jangwani kuibuka kwa mabao 2-0. Goli la Maxnzengeli lakini pia Clement Walidi Mzize. Ndani ya studio yetu tunaye Bwana Steven Mapunda ambaye atatupitisha kwa kifupi tu kuhusiana na mchezo huu ambao umetoka kumalizika muda si mrefu. Steven, karibu.
Asante bwana.
Bwana, mechi kama tulivyoiona.
Mechi imekuwa vuta ni kuvute, pata pata shika, nguo kuchanika, na ndio msimu umekuwa umeanza.
Kabisa.
Na ndio utamu wa ligi ulipokuwa umeanzia hapo. Bingwa mtetezi leo anaanza, anatangulia kwa magoli 2, pointi 3 muhimu, lakini kikubwa Djigui Diarra anaondoka na clean sheet.
Naam. Sawia kabisa, lakini pia mchezo wenyewe kama tulivyoona undava undava, matumizi ya nguvu kidogo, lakini ufundi kidogo. Mchezo ulikuwa una balance kwa kiasi. Nazungumziaje Dar es Salaam Young Africans, lakini huwezi kumzungumzia Dar es Salaam Young Africans kwa kumwacha mpinzani wake Kagera Sugar ambaye amempa ladha nzuri au test nzuri katika mchezo kwa kuziba mianya, kukaba nafasi ili wasiruhusu magoli mengi zaidi. Lakini tunaona pia Dar es Salaam Young Africans wametengeneza clear chance nyingi, lakini wameshindwa kuzitumia. Wewe unaona labda Kagera walifaulu wapi na Yanga waliteleza wapi kupata idadi ndogo ya magoli?
Hatuwezi tukasema kulegea au kuzembea ni katika hali ya mchezo, kwa sababu mpira wa miguu hauna uzembe wa kusema kwamba huu ni uzembe wa moja kwa moja, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina ufundi wake na tactically mambo huwa yanatokea.
Naam.
Yani wanasema coincidence ambayo inatokea kwenye mpira ni coincidence ambayo huwezi kuielezea katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ninafikiri kuwa kwa ufanisi waliokuwa nao hasa katika idara ya ufungaji kwa sasa wameongeza ufanisi wa hali ya juu. Wana Prince Mpumelelo Dube, wana Stephanieazizki, lakini pia vile vile wana Pacome Zouzoua ambao hao ukiwazungumzia ni wale ambao walikuwa wameanza katika kikosi cha kwanza cha Miguelgamond, na Prince Mpumelelo Dube anapata nafasi mbili ambazo tunaamini kwa jinsi alivyokuwa na ufanisi wa hali ya juu katika kufunga zile nafasi zote angeweza kuconvert kuwa goli.
Naam.
Lakini sio yeye tu, pia hata fundi Pacome Zouzoua naye pia anapata nafasi ambayo anatengenezewa na rafiki yake Stephanieazizki, badala yake ana place katika mpira ambao unakwenda kuwa mwepesi zaidi kwa golikipa wa Kagera Sugar. Kwa kitu ambacho tunaweza tukasema kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa watachoshukuru ni kwamba kuweza kupata alama 3 katika mchezo muhimu wa kuweza kufungua msimu na pia kuweza kuingiza clean sheet kwa upande wa Djigui Diarra.
Lakini pia bwana Steven, tukiangalia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tunamwona Mudathir Yahya basi akianza, lakini licha ya kuanza amekuwa na poor pass nyingi, kwamba pasi zake nyingi hazifiki na zinazuiliwa. Hii inachagizwa na kuwa under pressure pengine, au kuna kipi ambacho kimechagiza mpaka akaja akatolewa tena na kuingia Jonas Gerald Mkude?
Unajua katika pattern ambazo wanazitumia katika kiwanja, Dar es Salaam Young Africa ni timu ambayo inapenda kucheza kwa nafasi. Inapenda kucheza kwa nafasi na pia inapenda kuposesi mpira. Na ndio maana unakuta mara nyingi sana anapokuwa anacheza Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya Basi. Mudathir Yahya Basi anamuofa Khalid Aucho katika eneo gani? La kucheza box to box midfielding.
Midfielder.
Lakini Khalid Aucho ni mtu ambaye ni rahisi kwenye kukata umeme, lakini pia kwenye kupiga pasi ndefu. Amekuwa ni makini zaidi, na yeye ndio huwa anaamua Yanga inacheza umbo gani wakati ikiwa ina mpira na umbo gani wakati ikiwa inatafuta mpira.
Haina. Naam.
Kwa Khalid Aucho amekuwa ni fundi katika eneo hilo. Sasa kwa leo ukisema moja kwa moja kwa Mudathir Yahya Basi alikuwa anaferi, itakuwa umtendei haki, kwa maana kwamba Mudathir Yahya Basi amefanya mambo mengi kwa usahihi zaidi.
Kitu tunaona pasi zake hazifiki.
Lakini yes, yani kinachotokea ni kwamba Kagera Sugar waliwasoma zaidi Dar es Salaam Young Africa namna ya kucheza nao. Kwa hiyo lazima pia wakati tunazungumzia pasi zilikuwa hazifiki kwa ufanisi, lakini lazima tugeukie upande wa pili wa mpinzani kuweza kumpongeza kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Watu wengi walikuwa wanakosea wanapocheza na Yanga, Walikuwa wanadili na mtu mmoja mmoja. Kwa mfano kama unakuta kwamba Yanga inapoingia uwanjani, inapokuwa na Aziz Ki, inapokuwa na Pacome Zouzoua, watu wanadili na mtu badala ya kudili na space. Hilo ndio ambalo unaona leo hii Kagera Sugar walikuwa wamefanikiwa zaidi, walikuwa wakicheza na nafasi, hawachezi na mtu, na ndio maana unakuja kuona kwamba Stephanieazizki anapata mpira, anampasia Pacome Zouzoua akiwa katika eneo ambalo Zouzoua angekuwa na utulivu angeweza kufunga. Wakati si kawaida watu wengi wakicheza na Zouzoua huwa mara nyingi anakuwa na watu wawili, anakuwa na watu watatu. Leo Kagera Sugar walibadilisha mfumo, walikuwa hawachezi na mtu, walikuwa wanacheza na space. Ndio maana unakuta pasi nyingi sio za Mudathiri peke yake, pasi nyingi hata Aziz Ki naye alikuwa anajaribu kupiga pasi nyingi za kuweza kupitisha kwenye njia, walikuwa na block njiani. Tumemwona Clatouschotachama naye ameingia pia, naye imekuwa hivyo hivyo. Tumeona pia Clement Mzize ameingia, anapata touch ya kwanza, ana dribble, anaingia kwenye boxi, anataka kupiga V pass, inakuwa watu wameshajaa kwenye boxi, Chama anapiga mpira unaenda sideway na goli. Kwa hii yote pongezi pamoja na sifa nyingi utazimwagia benchi la ufundi la Kagera Sugar, lakini pia na walioenda kufanya implementation uwanjani ambao ni wachezaji wa Kagera Sugar, na ndio maana unakuja kuona man of the match anakuja kuibuka Nasoro Kapama ambao ni Kagera Sugar, ambaye ni kiungo ambaye huyu alikuwa amechangia kuweza kufanya vurugu nyingi pale katikati na kuweza kupoteza ufanisi wa Dar es Salaam Young Africa.
Kagera Sugar. Naam. Lakini pia tunaona kuna baadhi ya wachezaji hawakufurahishwa na kuamini kabisa matokeo ambayo yameenda kutokea. Mfano tukimwangalia golikipa Djigui Diarra baada ya Prince Mpumelelo Dube kukosa nafasi ya wazi kabisa ambayo wao wenyewe walitegemea itakuwa ni kamba kabisa. Lakini pia tunaona wananchi ndio kama hivyo walivyoanza. Je, mashabiki watu wamependezwa na mchezo wa leo jinsi Dar es Salaam Young Africans walivyocheza?
Ukisema kwa upande wa mashabiki, mashabiki huwa wana opti tofauti sana na ufundi ambao mara nyingi kwenye kiwanja unakuwepo. Mshabiki mara nyingi anaweza kukupa mawazo ambayo ukiyatafakari kiufundi unajiuliza mara mbili mara tatu. Hii ni ligi, ligi ni marathon. Na ligi mara nyingi sana huwa tunaangalia zaidi unaingia kwenye mchezo unavuna alama ngapi. Hiyo ndo kitu ambacho cha kwanza kabisa katika ligi, katika mbio za ligi huwa kinaangaliwa zaidi. Alama tatu ni kitu cha msingi zaidi. Watu wanapokuwa wanatafuta mtaji wa magoli mengi, huwa mara nyingi huwa inafuata baada ya alama kuweza kutai kwenye alama, mmeweza kutai timu moja au timu zaidi ya mbili zimetai katika alama, ndio wanakuja kuangalia kiwango cha nini cha magoli. Kwa hiyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kwa leo, kwangu mimi nikiwa kama mtaalamu wa soka, naona kabisa Yanga wamefanikiwa zaidi kwa sababu wameenda kucheza away na wameweza kupata magoli mawili, hawajaruhusu goli na wamepata alama tatu. Hiyo ni kitu cha msingi zaidi. Na hata ukirejea nyuma katika mazungumzo ya Miguel Gamondi na waandishi wa habari, alikuwa amesema kabisa kwamba yeye anachokitazama kwa sasa ni alama tatu muhimu. Idadi ya magoli huwa inakuwa mara nyingi ni matokeo. Na ukiangalia kwa Dar es Salaam Young Africa walistahili kupata magoli mengi, wametengeneza nafasi nyingi, lakini Chalamanda alionekana yuko vizuri zaidi na ndio maana wameweza kutoka wakiwa salama, wameruhusu magoli matatu. Lakini hiyo kwa upande wa Kagera Sugar inakuwa ni loss, inakuwa ni hasara, kwa maana kwamba hakuna credit ambayo unaipata kwa kuruhusu magoli madogo kwamba itakupa faida katika msimamo wa ligi. Ukipoteza mchezo maana yake unashuka chini na wenzako wanaendelea kupanda juu. Kagera Sugar anaenda kupoteza, ni mchezo wa pili. Wa kwanza alipoteza dhidi ya Singida Black Star, leo anapoteza dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Uone losi ni kiasi gani. Yanga ana faida, amecheza mchezo wake wa kwanza, amevuna alama tatu, ameendelea kuweka kibindoni na ana mchezo mmoja. Wakati huo anayeongoza ligi ana michezo miwili na ameweza kushinda michezo yote. Kwa hiyo ana mchezo mmoja wa kuweza kutai pamoja na ambaye yuko juu ya msimamo wa ligi.
Hivyo ndivyo ambavyo Bwana Steven Mapunda anavyohitimisha, na kama Waswahili wanavyosema, usiku wa deni haukawii kucha, mtoto halali na pesa. Baada ya kukaza kwa muda mwingi sana Kagera Sugar, lakini hatimaye wakaachia mawili kunyavu, huku Nzengeli Maxi, lakini pia Clement Mzize. Kutokea Steam Media, langu jina Farid Abdalla Chotara, Tanga na Dar es Salaam, lakini nyuma ya kamera ni mwanangu Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.